Kwanza ni mechi bora zaidi katika mashindano haya ya shirikisho, na tumeanza leo rasmi kwa ajili ya kugombania kikombe chetu ambacho tunatetea. Ni mechi ya bao 5-0. Lakini mechi hii sio ngeni kwa macho wa Tanzania na watu wapenda mpira duniani kote. Na katika ardhi ya Tanzania mechi hii inatukumbusha tarehe 5 Novemba mwaka 2023 Simba Sports Club walipigwa bao 5 kama hao watoto. Hawa watoto wasifadhaike, wasihuzunike. Wamekutana na timu kubwa katika ardhi ya Tanzania, timu nafasi ya 9 kwa ubora duniani kwa mujibu wa FIFA ambao wamesema. Sasa timu hiyo inakufunga bao 5 ni kawaida tu. Lakini vile vile mechi hii, hizi vilabu vyote ambavyo vimeachia shirikisho, maana yake ndio njia moja yapo ya kwenda kucheza mashindano ya shirikisho. Umeona alipigwa bao 5, yule alipigwa bao 5 ni maana yake ni kiashiria za timu zote za kombe la shirikisho barani Afrika, ndio timu inatokea katika njia namna hii. Kwa Yanga anavyopiga timu ya shirikisho ni kitu cha kawaida, kwa sababu Yanga ni kabingwa, kwa sababu hata Simba apigwa bao 5 kwa sababu Simba hapo ni shirikisho. Ndio maana tukasema kombe la shirikisho ni kombe dhaifu kuliko kombe lolote katika barani Afrika, kwa sababu imethibitisha. Mfano wa pili mnaweza mkaelewa. Jana imefanyika mechi ya Algeria, dabi kati ya MC Alger pamoja na Usma. Uongo kweli? Usma wako robo finali kombe la shirikisho. MC Alger wanapata sare, Benjamin Mkapa wanashangilia. Unanielewa? MC Alger akiwa away kampiga bao hizi 3. Hiyo ndo tafsiri ya kabingwa na tafsiri ya shirikisho.
Ukiwa na tafsiri kwamba
Kwa tafsiri timu zote za shirikisho ni dhaifu. Ndio maana Simba alipigwa mara 4 mfululizo na Yanga ipo shirikisho.
unakiri kwamba mwalimu ndio kusema Young Africans waliingia fainali katika kombe dhaifu.
Sasa hiyo hoja ya pili. Hoja ya kwanza ya msingi wa hoja yangu, kombe la shirikisho baada ya kufanya marekebisho mwaka 2023, Yanga aliingia kombe la shirikisho akiwa kama bingwa wa nchi. Uongo kweli? Simba ameenda shirikisho kama nani? Yanga alitolewa na Hilal ya Sudan, uongo? Kama bingwa wa nchi katika nchi hii. CAF waliweka utaratibu, timu za klabu bingwa mkitolewa mnakuja kule shirikisho. Baada ya marekebisho wakasema timu nafasi ya 3 mpaka nafasi ya 100 nyie mnaweza mkashiriki shiriki. Ndio tofauti ya shirikisho hili na lile. Mazembe anatolewa kule anakuja kucheza nini? Kuna kombe moja na Yanga. Kwa ukisema dhaifu, udhaifu huo unaangalia katika muktadha gani, kipindi gani? Kipindi kile shirikisho bingwa ni kweli kweli. Shirikisho ilikuwa ina ladha, ina testi. Ndio maana ukula timu za shirikisho ni giant wakubwa. Tafuta timu zote za shirikisho msimu huu. Ukipata timu nafasi ya pili nyumbani kwao, unakuja kuchukua milioni 10.
Kipata,
Ukipata timu nafasi ya pili nyumbani kwao katika kombe zote za shirikisho, njoo chukua milioni 10. Leo nasema sikiliza.
Simba anaongoza ligi sasa mwalimu.
Zamalek ameshindwa kupenetrate kati yake yeye na Pyramid. Zamalek kwa nafasi ya 3. Simba nafasi ya 3. Ameenda shirikisho kwa sababu nafasi ya 3. Unanielewa? Kuongoza ligi katika nchi hii, Fountain Gate ashakuongoza ligi. Singida Black Stars ashakuongoza ligi. Hasa ashakuongoza ligi, lakini mwisho wa siku kidume wa nchi anakuwa ni Yanga, anakuwa ni bingwa. Kwani mara kwanza kuongoza ligi?
lakini msimu huu amezamilia mwalimu.
Wamezamilia, ni kweli, ni kweli.
Wanatangaza ubaya ubwela.
Ni kweli wamezamilia, ndio maana kuna Ngao Jamii nafasi ya 3. Wamezamilia msimu huu, ndio maana hana kikombe chochote. Kaangalie msimu uliopita walikuwa ni bingwa Ngao Jamii. Msimu huu hana kikombe chochote. Kuzamilia kwao kushika nafasi ya 3 Ngao Jamii ni kweli wamezamilia. Kuzamilia kwao ndio maana piga mara 2 msimu huu na Yanga Sports Club. Huo ni kuzamilia kwao. Ukisema umezamilia timu haina kikombe, timu imepigwa mara 2 mfululizo. Timu ilikuwa bingwa Ngao Jamii, sasa hivi haina kikombe. Hiyo timu imezamilia.
Vikombe si mwishoni mwa msimu mwalimu.
Ndio msimu ambao Ngao Jamii imeisha, angetakiwa awe bingwa kama msimu uliopita. Kwa nini hajawa bingwa? Mwandishi, kwa nini hajawa bingwa? Ni ubora. Yaani ubingwa wao ndio maana nakwambia timu za shirikisho ni dhaifu. Kwa sababu unamuona bora anakutana za haipokutana Yanga pigwa mara 2. Hiyo ndio tafsiri ya timu bora.
Kwa hiyo Simba sasa hivi ni dhaifu.
Tena ni dhaifu kuliko miaka 6 iliyopita.
Mwalimu.
Ndio Simba hii ambayo nimekwambia msimu uliopita chini ya Robertinho ilikuwa ni bingwa Ngao Jamii, au uongo kweli? Ile Simba msimu uliopita sasa ifunga Yanga kule Tanga. Kuna Ngao Jamii, uongo kweli? Simba hii imepigwa mara 4 mfululizo. Sio bingwa Ngao Jamii, ubora wao ni upi? Ubora wao unapata upi?
Wewe huwaoni ubora wa Simba?
Sasa mimi niambie ubora, wewe mwandishi hupo kwa niaba ya kuwatetea Simba, wewe unatakiwa uniulize mimi swali, ubora huo upi? Kama kwa mfano mzuri. Ni leo una milioni 10. Sawa? Mwakani kwa una milioni 10 utakuwa na pesa, utakuwa ni bora.
Yaani timu ambayo kwa na kikombe sasa hivi ana kikombe inakuja ubora. Yaani ubora huo unaopata wapi?
Mwalimu anasema ubora ni kwamba wanaongoza ligi.
Sasa nimekuambia hii nishajibu swali. Kuongoza ligi, Fountain Gate ameongoza ligi. Singida Black Stars shaongoza ligi, Azam shaongoza ligi. Kuongoza ligi hawezi kuwa bora. Ubora wa ligi maana yake mwisho wa msimu umechukua kitu gani? Unaongoza ligi wa vienda kukutana na Yanga na kupasua. Unasema unasemaje bora?
Mwalimu.
Ubora timu katika bora katika nchi sio mimi. Blaza, sio mimi dada yangu. FIFA wenye mpira wao wamesema, wameuliza TFF, wameuliza CAF. Timu gani yenye mafanikio katika ardhi ya Tanzania? Timu gani ya vikombe vingi ambayo ligi kuu? Timu gani ambayo ina ngao jamii nyingi? Timu gani ambayo ina CRB Federation? FIFA akaambiwa timu hiyo ni bora ni Yanga. Ndio maana FIFA kwenye data zao wakasema Yanga nafasi ya 9 kwa ubora, Simba nafasi ya 15. Sio mimi, wenye mpira.
Mwalimu. Mwalimu.
Kwani mimi ndo nimesema? Wenye mpira wao FIFA ndo wamesema. FIFA ni kubwa kuliko vilabu kuliko mashirika yote. FIFA 1904 ameanzishwa ile. Kubwa kuliko mashirikisho ya mpira yoyote duniani.
Mwalimu.
Karibu.
Bwana, kwa huo muktadha unaozungumza hapa, Simba haina sifa ya kuitwa klabu yenye ubora aina yoyote. Nini kimegharimu klabu Yanga kwenye mashindano ya Afrika?
Kwanza swali zuri, umesema nini kimegharimu? Kwanza hajagharimu, inawezekana isike ukawa mgeni hapa mjini. Yanga ndio timu pekee katika hizi za Tanzania. Pekee. Inawezekana ikawa na Afrika na duniani. Yanga tumepata mwekezaji GSM. Ndani ya miaka mitatu GSM. Yanga ndio timu pekee katika hizi ya Tanzania imecheza fainali peke yake. Yanga ndio timu pekee barani Afrika, sio National, sio Mamelodi, ilitolewa kwa hila mara mbili katika ardhi ya Tanzania. Ubora huo unataka upi? Yanga ndio timu pekee katika maziwa makuu ambayo iliingia katika CAF Champions League. Kwa hizi zingine hazijaingia. Kwa sababu ile ubora. Timu ambayo ukiona tu imeingia katika group stage, ambayo Ahmed Ally amesema timu ambayo ikiingia kuna group stage kabingwa barani Afrika ni sawa sawa na bingwa wa kombe ya shirikisho. Uongo kweli? Hakusema. Kwa tafsiri mwenyewe unajua kwa Yanga ni bora, kwa kuna group stage ni ubora. Wao walishindwa kuja huko. Au mshasahau nyie? 2014 19 Simba anaenda katika kabingwa barani Afrika. Anapiga bao 4 na TP Mazembe mfano. Uongo kweli? Waulize kwa nini mwaka 2019 hakwenda Mbeya Udisongo. Kuingia makundi tu kuingia.
Safari hii kwenda robo finali imekuwa ngumu kwa Yanga.
Subiri, subiri, subiri sasa. Subiri. Yaani hapo ule uelewa ukubwa. Yaani tunazungumza Dewji ana miaka 6 ndani ya Simba kuwekeza miaka 6, miaka 8 tangu 2016. Ana miaka 8 tangu amwekeza, mafanikio ya Simba robo finali. GSM amewekeza ndani ya miaka mitatu. Mafanikio ya Yanga ni finali. Nani amewekeza zaidi? Nani amewekeza? Kuna mtu amesema kombe gani? Kombe la shirikisho. Simba ndio timu pekee katika ardhi na Afrika kupigwa faini milioni dola 10,000 milioni 23 kwa ushirikina. Hakuna klabu yoyote ya Tanzania ambayo ishapata kashfa za imani ya kishirikina kwenda ugenini na kuchoma uwanja zaidi ya Simba.